Ni kwa utaratibu kangu mimi hapo kusogezea most of the most stories ambazo zina make headline kwenye entertainment. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Clouds Digital, lakini leo niko na one man again. Bana ile gang inaanzia hapa bwana, ndio ujue watu wamekasirika. Inakuwaje mzee wangu? Uko poa?
Kama kawa.
Unaitwa?
MK Papi.
MK, baba inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa? Wewe wakuitwa?
Raymond Love.
Raymond. Bana, hii yote ni gang ya wana man. Chino kakasirika sana, inakuwaje mdogo wangu?
Shwari kama Uko poa.
Uko poa? Kuitwa?
Moshkid.
Mosh Kid. Mambo?
Poa.
Poa. Hizi sasa ni sura mpya. Kule ni kidogo nazifahamu. Unaitwa?
Ni Shaflama.
Shaflama, hatari. Hapa Unyama.
Unyama.
Kabisa. Hii huyu mwenyeji. Wa kuitwa?
Drama Boy.
Drama Boy, nakubali. Bana, hiyo ni gang tu. Inakuwaje babangu? Na sio kama wamekuja kwenye show, ni XXL wamekuja kwenye interview. Unaitwa?
Jayvan.
Jayvani. Hapa?
Naitwa Jeusi Wanaman.
Jeusi Wanaman.
Yeah.
Umekasirika mpaka gang umeitia kwenye jina. Kweli. Hapa?
Chidi Kid.
Nani?
Chidi Kid.
Chidi Kid. Chino Kid, Chidi Kid. Kweli. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe wakuitwa?
Morey Unique.
Morey.
Morey Unique.
Morey. Hatari, watu wamekasirika bana. Ehe. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Christian J5.
Christian.
J.
Kubali. Bana, chali yangu uko wapi? Wewe una miaka mingapi wewe?
18.
18. Kweli una uhakika?
Yeah.
Mbona una hata ndevu?
Yeah, sasa sio sababu.
Eh?
Hiyo sio sababu.
Kweli bwana, unaitwa nani?
Manara wana man.
Manara wana man.
Yeah.
Hatari kabisa hapa. Eh bana eh. Ehe, hapa unaitwa?
Mimi naitwa Hunter mzee wangu.
Hunter.
Yeah.
Nakubali. Wewe una haja ya introduction bwana. Una haja ya introduction. Uko poa lakini.
Niko poa my brother.
Nyama kabisa.
God bless.
Mbona mmekasirika sana?
Hii kawaida yetu wana man fujo. Wenyewe sema fujo eh.
Kweli bwana. kweli Mmekasirika.
Yes, bro.
Mwakitale inakuwaje mzee mwenzangu? Uko poa?
Uko poa.
Nyama wewe wakuitwa?
Mimi naitwa Special.
Kitale huyo.
Ah.
Patia. Naomba Aspeso.
Vinanda vile ndo mtu mbaya hapa eh.
Mdundo ambao umemkutanisha kaka na mdogo wake.
Kabisa eh.
Na mengine mengi yanakuja. Umekasirika sana. Naomba niendelee na introduction. Inakuwaje mzee mwenzangu unaitwa?
Naitwa Zombie kan.
Nani?
Zombie.
Zombie.
Yeah.
Tukizi huyo hapo. Nakubali. Bana Chino.
Yeah.
Nakutana na mdogo wangu yule.
Yes.
Bwana kabla sijui kama anaweza kuongea. Unaitwa nani?
D.
Nani?
D.
Asa D ziko nyingi, Danzo, Dazan. Umeona bwana D nani? Daddy boy, unanielewa sasa boy eh? D gani wewe?
D uwezo.
D uwezo. Uwezo wako. Una dance vibaya wewe.
Ndio.
Kweli? Aya, bwana Chino inakuwaje mzee wangu?
Shwari bro.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hii gang inaendelea mpaka kule. Scratch na upo kwenye gang.
Unajua hii gang, hii gang. Nipo kwenye gang kwa sababu tunajua mwezi wa 7 tuna jambo.
Ndio, tarehe 7.
Tarehe 7 pale G7. Bwana huyu D huyu ataenda kuwaonyesha pale wakazi wa G7.
Ndio.
Kwamba Mwakitale linapigwa vipi, mipande inatakiwa yani isiishie tu hapa mpaka G7 pia waione.
Nakuelewa. Bana, before that nigusie kidogo kuhusu tarehe 7. Najua watu wengi wako very excited kukuona kwenye stage siku hiyo.
Kuna kitu ambacho watu walikuwa wakijui, Brother Scratch ni brother ambaye anasupport nyimbo zetu tangu 6 day 1, au sio? Ni brother yetu ambaye alituaminia wrong time na hatujawahi kumbless kwa kitu chochote. Hii ni siku yake ya kuzaliwa na hajawahi kufanya birthday party wala kukata keki.
Oh, yeah.
So energy ambayo tumeiweka hiyo siku, sisemi kwanza, sijapokea show yoyote, sitaki show yoyote hiyo siku. Nasema mapema tarehe 7 hiyo mwezi wa 7 sitaki show yoyote, niko na brother. So Ni taarifa kwa watu wote, kinanuka, kitanuka vibaya mno.
mwisho maelezo.
Tuseme
Bana, kuna watu watakuwa wanajiuliza nini ambacho tunakiongelea, umenielewa eh? Wape maelekezo.
Bwana, tarehe 7 mwezi wa 7 DJ Scratch Designer anaenda kukata keki pale G7 Kinyerezi Kifuru. Kwa sababu ujue mimi toka nimezaliwaga yani sijawahi kukata keki. Yani keki naonja tu za watoto wengine nyumbani, lakini ya kwangu mwenyewe sijawahi kuikata hata siku moja.
Amen.
Kwa hii tarehe 7 G7 hapo ndo naenda kuikata keki kwa mara ya kwanza.
Na hii gang ambayo naona kuna watu wapi hapa pia watakuwepo.
Yes, watakuwepo. Yeah, watu wote wapo.
Bana, list ni ndefu sana.
Nakwambia ni hatari.
Na Chino wanaongezeka na kwa msanii sijui wa 20. Naomba nisiseme. Bana, pull up. Tiketi tunapata wapi na ni shilingi ngapi? Scratch, mbona unawahi kuondoka?
Pale unajua pale uoga utaratibu wao utatangazwa nafikiri. Sidhani kama
watu ni kufika pale afu wanakutana.
Sidhani pale watakutana na utaratibu. Sidhani kama kuna kiingilio pale.
Hongera sana.
Hii show yao bana.
Si ndio?
Hamna, sidhani kama hamna kiingilio.
Nice. Bana, tukutane pale G7, ushanielewa maelekezo mazuri kabisa ametoa Scratch. Mimi napiga story na wana man gang boy, inakuwaje mzee mwenzangu? Uko poa kabisa. Wewe unahitaji introduction, tuendelee na introduction hapo. Unaitwa nani mwanangu?
Kabisa, Swaga Brandi.
Nani?
Swaga Brandi.
Watu mmekasirika sana bwana.
Yeah.
Ah, mmekasirika sana bwana.
Yeah, hamna, sijajua kabisa.
Kennedy walikuwa wanatosha studio.
Studio ilijaa kama gunia hivi.
Bana.
Mwakita wewe.
Ilikuwa ni kuachia ngoma au ilikuwa ni min fiesta hivi mimi?
Mini Fiesta. Always a good time Chino na wana man gang wakija, kwa sababu ndo maana halisi ya extra extra large. Alafu unaona maendeleo every day wakija wameji update, wanatisha zaidi, so it's a blessing yani. Mungu awa bless sana. Yeah.
Sudi, ulikuwa unajua kwamba ulikuwa unajua kwamba chuma kuna chuma mpya hapo.
Tayari Mwakitale.
Ulikuwa unajua kwamba kuna chuma mpya hapo.
Bwana, nimeziona hizi tangu zinaingia.
Wewe Chino, njoo basi ndugu yangu bwana. Bana, nimegundua wewe unapenda sana magari.
Mimi napenda magari show.
Alafu na nilichopenda kuhusu Chino yani kwamba haya magari sio anatembelea yeye tu, yani timu anahakikisha geng geng, yani wote wako kwenye mipira mikali nini, tunatembea wote, tuna move wote, tunakula kipupo wote.
Sudi bwana, njoo muulize. Hizi kadi yake inasoma wana man gang ama zinakuwaga ni Chino? Muulize wewe.
Mimi kwa sababu nimekaa karibu na Chino na tukazungumzia kuhusiana na mipira, amenionyesha kadi za magari yote.
Magari yanasemaje?
Magari yanasoma Chino Wana Man, Wana Man Gang.
Ina maana hao kitu hawana.
Sio wana magari yao.
Hao wanao ya kwao.
Porsche si gari yake hiyo, Bwai ile gari yake paki siku nyuma. Wote wana magari yao. Hao wengine wadogo wadogo ndo kama hivyo wako na mimi bado hawajafika level ya kupata gari. Wakiendelea kupambana, wakikua watapata, kila mtu atapata.
Gari inapatikana ya.
Yes.
Nice.
Yeah.
Bwana, nataka kufanya challenge hapa, lakini before that niambie, kwenye pesa ambayo unaipata ni kwa asilimia ngapi unaitenga kwa ajili ya vitu kama magari na expenses kama cheni nini nini?
Unajua mimi na deal kama 4 au 5. Kuna pesa naingiza kupitia hizi nini vitu vyangu ninavyofanya hivi kama Captain Morgan, ni influencer Captain Morgan, pia niko Flyfish. Kwa hiyo nimesaini mwaka mzima. Kwa hiyo hizi ndo nazitumiaga kununua mipira sasa, kwa sababu inalipwa kila mwisho wa mwezi. Hiyo ndo natumiaga kulipa mipira. Lakini hela zangu za show na vitu vingine ndo nagawana na wanangu na maisha.
Hii inafanya inakuwa gari ya ngapi?
Hii gari yangu kwa sasa hivi gari yangu ya 3.
Ya tatu. Mbona kama ziko nyingi? Ile Noah ni ya nani?
Noah ile nimeshaisukuma ile haipo.
Kwa hiyo sasa imebaki Jeep.
Nimesukuma. Kwa na Jeep na Benz na BM. Yes.
Unazingatia nini unavyonunua magari?
Napenda tu branding na ndani ndani. Napenda tu yani silence ya gari. Napenda kumiliki gari ambayo nilikuwa naipenda afu sikuwa na wazo kama nitakuja kuwahi kumiliki. Kwa sababu inanifanya na feel proud kwamba ninachokifanya na nilichokiamini kupitia Mwenyezi Mungu kimetiki, kweli naweza kufanya chochote. Imenipa movement. Yeah.
Bana, mimi hili nitawauliza wote wawili, wote kwa pamoja. Asubuhi jana nimeamka na kuta Chris Brown amecheza ngoma ya Diamond Ngamba. Watu wakaniambia hii ni sehemu ina mchango mkubwa sana na dancers wa Bongo, kwa sababu dancers wa Bongo wamechangia sana kufanya wasanii wa believe kwenye challenge, wa believe kwenye kutoa mangoma na kutumia dancers. Tunakubaliana nalo hili?
Na ndio ilikuwa ndoto yetu, na kama mnakumbukumbu kwenye interview za mwanzo kabisa tuliongea kuhusu hili. By the way, ukitoa tu ya mafanikio haya, pia madansa wengi sasa hivi wana maisha mazuri kutokana na wanapata pesa nyingi kupitia challenge za wasanii. Kwa hiyo tulisema tunatamani siku moja iwe dancing ndio kila kitu kwenye music. Thamani ya dancing ionekane na umuhimu. Leo hii unaona hata wasanii the way ambavyo wana respect madansa kwa sababu wanajua ukiwa treat ovyo hawatocheza nyimbo yako challenge. Kwa lazima wa treat vizuri, wape heshima yao na uwe na nidhamu. Na Brother Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye anawaheshimu madansa toka long time.
Oh yeah.
Au sio? Mwenye sana unajua yeye ndo mtu wa kwanza kuwachukua madansa, kuwaweka kwenye samani, kutengeneza mazingira ya wasanii pia, kumbe wanaweza kuwachukua madansa wao waishi nao katika maisha mazuri. Kwa hiyo hiyo ndio ilomlipa, na kwetu sisi ni furaha kubwa kwa sababu yule alopewa amestahili, kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha njia hiyo mapema kwa heshima dansa na kuwathamini. So
Ile umeamka asubuhi unakuta mkubwa kweli bwana. Ilikuwaje?
ilikuwa noma. Sisi kama huyu ndo alirukaruka kabisa Poshi.
Haiwezekani.
Poshi alirukaruka kwa sababu ni ushindi mkubwa. Ni ushindi mkubwa kwa dance.
Ile mnaiona kama ushindi kwa dancers wote.
Yeah. Au muona kaimba pale, kacheza, yani kajaimba, kaimba, kacheza. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa kwenye dance na ni ushindi mkubwa kwa msanii wetu namba 1 ambaye ana present Tanzania na anaiwakilisha vizuri Tanzania.
Yeah, one day na sisi pia tumeona kwamba inawezekana na tulikuwa tunasema inawezekana. Kama watu wametoa challenge yao, sikucheza tu, tutacheza tu. Tutatoa tu mapande ataondoka duniani. Yeah.
Bana, ilikuwa rahisi kiasi gani kumconvince Mavoko kwamba sasa kaka inabidi tuondoke, no way out?
Nize kwa sababu ni brother ambaye nimeishi naye vizuri, vizuri sana. Vizuri, unanielewa sio bro? Na hata mwenyewe anakuambia niliondoka kwa upendo. Katika kitu katika maisha yangu naogopa hard feeling, bad feeling. Kuondoka kwa mtu kukiwa tuna matatizo. Na ndio maana dawa madogo. Hakuna dogo ambaye ameondoka mimi nikiwa nimemtoa kaondoka akiwa ananichukia mimi. Labda awe na roho yake binafsi tu ya kutamani nafasi au vitu fulani. Inatokea binadamu wana tamaa tu tofauti. Lakini for real aseme akae tafakari, Chino nimeishi naye amewahi kunifanyia nini kibaya? Hawezi kukuokota chochote. So hiyo naheshimu.
Chino wanasema sisi wanaume eti hatuwezi kukaa kwenye mahusiano bila kucheat. Yule mzungu umemcheat mara ngapi?
Sijawahi.
Haiwezekani.
Hapo. Tuachane hao danzo.
Mbona mmenikimbia?
Asante kwa kuangalia Clouds, hii interview imeisha. Thank you for watching.